Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Uwanjani na waliona matukio mengi, wewe Dossa hujaona kweli?
Sitaki kuzungumzia kwenye engo ya mwamuzi kwa sababu nimeshasema nikifika nyumbani nitakwenda kufanya tathmini. Ila nimeona kuna baadhi ya matukio angalau mwamuzi alipaswa kuwanufaisha Simba, lakini kwake yeye ameona iko sawa. Yes, lazima tumheshimu mwamuzi kwa alichokifanya. Kwangu mimi naona kiko sawa, kwa sababu sikuwa na jicho angavu zaidi ya kuona ndani ya uwanja kuliko ambaye mtu anaona kwenye TV.
Matukio gani ambayo wewe ulisema haya mwamuzi alikuwa anastahili awanufaishe?
Yapo baadhi ya matukio ukiangalia unaweza kusema yes, zilikuwa ni penalty, lakini mwamuzi kwake yeye hakuwa katika uangavu wa macho. Kwa hiyo hatuwezi tukamtupia lawama moja kwa moja, lakini mimi ninachoamini Azam, mpango mkakati wao walikuwa ni kutafuta angalau alama moja na wameipata dhidi ya Simba Sports Club.
Simba Sports Club ameonyesha kutengeneza nafasi nyingi, Selemani Mwalimu ameshindwa kuzitumia. Wewe kusema Selemani Mwalimu si aina ya striker ambaye Simba anatakiwa kuwa nayo, imejidhihirisha leo.
Leo ametupa majibu na amewapa majibu viongozi wake wa Simba, na mimi nasema kupitia vyombo hivi, Simba ni timu nzuri, lakini Simba inahitaji mshambuliaji mwenye nia na mwenye uwezo wa kufunga dakika yoyote. Tumemwona mshambuliaji kama Selemani Mwalimu dakika mapema kabisa, yeye ndo alikuwa anastahili kwa man of the match, kwa sababu naamini nafasi angeitumia kwa usawa, ile mechi ingekuwa imekwisha. Na mara nyingi tunasema wachezaji wanatakiwa wawe makini sana, hususan kwenye mechi kubwa kama hizi. Unaweza ukamzungumzia Mwalimu Posti vale alivyocheza na nani na mechi ya juzi aliocheza, lakini angalia leo mechi unapocheza dhidi ya Azam, unapocheza dhidi ya Simba, usitarajie timu yako itatengeza nafasi zaidi ya moja, zaidi ya tatu. Nafasi utakayopata ziwe ni mbili, unatakiwa utumie alama moja. Na ndio mwalimu ambaye ameshindwa kutumia alama ambazo amepata dhidi ya Simba Sports Club. Lakini Simba ina viongozi, Simba ni taasisi, naamini watakwenda kukaa, wataona nini wafanye dhidi ya Selemani Mwalimu. Lakini kwangu mimi nasema yes, Simba alistahili kushinda mechi ya leo dhidi ya Azam. Nimeshasema one of the best winger kwenye nchi yetu ni Libasse Gueye. Ni mchezaji ambaye kama akipunguza baadhi ya mambo naweza akawa ni fundisho sana kwa baadhi ya mawinga. Leo tumemwona na nilisema pia mchezo ambao anapaswa kucheza Pascal Msindo ni mchezo wa kukaa nyuma zaidi kuliko kushambulia. Lakini leo Libasse Gueye amekwenda kudhihirisha maneno ambayo nimeyasema. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri, kwangu mimi ni mchezaji bora. Tunapoendelea kumuona zaidi kwenye mechi ambazo anazipata, watu wanakuja kudhihirisha kwamba Libasse Gueye ni miongoni mwa winga bora ambao anakuja kucheza kwenye ligi.
Neo Maema dakika alizoingia licha ya uchache wake ameonyesha kupiga pasi za hatari. Ni miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu Steve Barker anatakiwa awaamini.
Neo Maema amebadilisha mchezo. Unajua mwanzo Simba ilikuwa ina Clatous Chota Chama. Chama ni mzuri, lakini Chama inakimbia akili kuliko mwili wake. Kwa hiyo mchezaji kama Neo Maema amekwenda kubadilisha mechi kwa sababu yuko very sharp na ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi, anacheza kwenye nafasi. Yes, hakupata muda wa kutosha, lakini naamini kama angepata game zaidi angeweza kubadilisha matokeo zaidi haya yaliyokuwepo.
Simba Sports Club ina nafasi ya ubingwa kama ambavyo inasema Young Africans akiangusha alama na yeye anaangusha alama.
Kwa namna kikosi cha Simba mimi naona yes, naweza nikasema ndio, kwa sababu mechi ngumu mbele yake ni mechi ya mwezi wa 5 dhidi ya mtani wake ambayo ni Yanga Sports Club. Ikitokea atashinda mechi hiyo, yes, tunaweza tukasema Simba na nafasi ya kuwa bingwa msimu huu.
Aishi Salum Manula kiwango chake leo ni kama amewakosesha Simba pia alama tatu.
Hajawahi kuwa na kiwango bora, hajawahi kuwa na kiwango kibaya. Aishi Manula tumemzoea, ni miongoni mwa goalkeeper ambao wamewapa mafanikio Simba back to back ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine alistahili kuwa man of the match na hakustahili kuwa man of the match kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amezuia Simba kwa kiasi kikubwa leo kupata ushindi. Amefanya save za kutosha, lakini pia amezuia hatari. Kwangu mimi alistahili kuwa man of the match mchezo wa leo.
Dossa, shukrani.
Asante sana.
Ni kubwa kuchukua ubingwa na tutaendelea kuwapa support wachezaji wetu. Ligi ni marathon. Kimsingi tunakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Hatuna shida na ubingwa, ubingwa mwaka huu tutachukua ligi.
Ubingwa?
Tutachukua ligi NBC mwaka huu. No doubt tutachukua ubingwa.
Labda Timu zimekuwa nyingi lakini pia ushindani si unauona?
Yes. Yes, timu inakuwa nyingi. Leo mechi imekwenda kuamua, sisi bado tunachukua nafasi ya pili. Anaongoza nafasi ya kwanza, bado tunacheza naye. Mimi naamini tutakwenda kucheza naye. Kikubwa subira, tunakwenda kuwapa support wachezaji. Mimi naamini inshallah tutafanya vizuri.
Ongezeko ndani ya dirisha dogo la usajili linaonekana kuwa moto kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club. Linawapa jeuri kiasi gani mashabiki wa Simba kwenye hili hasa?
Kwanza tunawapongeza waliofanya usajili, wana Simba wote tumeridhika. Wachezaji wetu wote wanafanya vizuri, spirit yao kubwa. Mimi naamini Wameongeza kitu kikubwa sana katika timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa niseme, moja katika nguvu ambayo imeongezeka ni mashabiki wa Simba. Leo wamejitokeza kwa wingi, tumesupport team na tutaendelea kuwa support vijana wetu. Tuko nyuma yao. Na nawaambia wasio na wasiwasi, mechi inayokuja tunacheza na TRA wapi? Arusha. Inshallah Mwenyezi Mungu ukimpendeza, Mau mzee wa bandari atanipeleka Arusha. Atanipeleka Arusha. Mwamba sende Arusha.
Hautaenda. Vyovyote.
Tajiri kasema nani apinge? Kwa kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba wasivunjike moyo.
Lazima utaenda.
Ndio.
Huko mpango mkakati nchi Simba asiwe bingwa. Haiwezekani mwamuzi anatoka kwenye bani anakuja kupewa dabi. Mimi naamini wachezaji wa Simba wasivunjike moyo. Gemu hii aliyoamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi.
Gemu hii aliamua.
Aliyeamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi. Mimi namheshimu sana Arajiga. Na wallahi Arajiga mimi nitampigia simu leo labda asipokee. Ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Tukio gani hilo?
Na niwaombe nisikizeni makini hapa.
Tusikilize.
Kamati ya masaa 72. Mimi namfahamu vizuri mwenyekiti wa kamati ya masaa 72. Namfahamu ni mwanachama wa timu gani. Najua kadi ya namba yake. Ende akamhukumu Arajiga katika kitu ambacho alichokifanya. Kama hawakumhukumu, maana yake itakuwa amefanyaje? Wamemtuma. Siamini uwezo wa Arajiga tafsiri alivyojua sheria 17 penalti ile asizione mbili. Siamini. Waandishi, mimi nasema mimi sihitaji kulinda dunia, najua nimekuja siku moja nitaondoka siku ngapi? Siku moja. Mungu ameshanipa faida kukaa miaka 50 peke yake ni ofa kwangu. Lakini ukweli kuna watu wanaharibu mpira kwenye nchi hii. Arajiga amekuja kwa maagizo na sio mara ya kwanza. Waandishi, kwa nini msemi?
Maagizo
Shida nanyi waandishi hamtaki kusema kwa sababu ya unafiki. Mungu anasema kwenye Biblia, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Semeni msiingie kwenye mtego wa Mungu. Nyinyi mnaona, mnavipaza sauti.
Angetuambia sisi Simba, sisi tuna matajiri wengi kina Jeruti, kina Mo, kina Deus Kaisira, wote tungemwambia bwana sikiliza, shika hela hii kachezesha mpira fair play, usitupendelee, shika hela kachezesha mpira. Haya, unakuja unatunyonga sisi penalti tatu. Wewe ushaikuwa na dunia gani refa anakataa penalti tatu? Wewe ushaikuwa na mpira wapi? Sawa, ya kwanza ifiche weka mfukoni ondoka nayo. Ya pili ifiche na ya tatu unaondoka nayo. Tukueleweje? Ya ile refa unachezesha uwanjani una kadi ya wanachama ya timu fulani hapa Tanzania. Sisi tunakuelewaje? Unakuja na maelekezo uwanjani. Yaani refa unakuja yaani unachezesha mpira uwanjani unaiwaza Yanga. Yaani wewe upo uwanjani unaiwaza Yanga, ni Simba simpite Yanga. Yaani refa na kwa wewe refa au Mandala. Yaani kama mimi nikae refa, wewe ushaikuona wapi? Hakuna vitu kama hivyo. Mimi nimemind, mimi moyo umeniuma.
Pole nani?
Kiukweli mimi nakwambia mpira wa Tanzania marefari wanauharibu. Umeelewa? Leo game ilikuwepo nzuri. Game ilikuwepo Azam anacheza, Simba anacheza. Hakuna mechi nzuri kama Simba na Azam katika ligi kuu. Hakuna mechi bora kama Simba na Azam. Leo mechi ilikuwepo nzuri. Refari kaja kuiharibu, Arajiga kaiharibu. Na huyu Arajiga, nyinyi mnasema refa kimataifa, nani kampeleka kule kimataifa? Refa kimataifa anakuwa hivi.
Si ana beji ya FIFA.
Hafai kuchezesha hata wa ile sikapu wala si ndondo kapu, hafai. Hakuna refa huyu.
Mpaka hivi sasa mbio za ubingwa Mandala zimekaa.
Mbio za ubingwa bado upo. Hii marathon. Wao wamecheza kwetu leo, wamedina refa na sisi tuna ya kwetu tutacheza nao.
Msimu huu mmeshindwa kumfunga Azam.
Haya, sawa, hii ni ligi inaendelea. Na nimekwambia kwamba wao matokeo ya leo Azam wenyewe wanashangaa wamepataje sare. Wenyewe wanashangaa. Yaani Azam wanashangaa, yani kwa nini Arajiga kwa upande wao? Kumbe kuna watu pembeni wamedina ule refa, tunajua. Yaani Azam wenyewe anashangaa mbona Arajiga, yaani Azam anashangaa mbona Arajiga ananyima penalti, hajui kimefanyika nini. Kumbe kuna watu hapo nyuma yao. Sisi tumewapa tahadhari na sisi kuna mechi yao moja tutacheza. No problem. Maisha yanaendelea. Mechi zipo, mechi kwenye ligi ziko hapo. Tunacheza mechi yao moja. Mimi sifichagi, tunacheza mechi yao moja, tuna block, shughuli inaendelea.
Kwa wajiandae.
Wajiandae. Kwa kweli mimi nimeumia kitendo alichokifanya Arajiga, hakuna mwana Simba ambaye atampenda. Na anarudia bodi ya ligi ili mtuweka sisi kama mashabiki wa Simba. Tumuone yule bwana kahukumiwa.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.